Kuna kila maendeleo tunayaona, lakini kwa nini leo mtu akaye anazungumza jahilia imerudi? Watu wa dunia leo wanasifu tuko mbali sasa hivi katika technician, katika teknolojia, katika sayansi tumefika mbali. Lakini leo nitakapokaa hapa mimi nikizungumza jahilia imerudi, inabidi mtu wa karne hii ajiulize, hii jahilia iliyorudi ipi? Hilo ndilo ambalo nataka kulizungumza leo hapa, ili kila atakayetoka hapa ajue kweli jahilia imerudi. Jahilia imerudi. Sasa jahilia hii haina maana ya ujinga, ina maana ya uovyo, kwenda ovyo, kutokuwa na busara, kufanya mambo yasiyofaa, maamuzi yasiyokuwa na busara yoyote, kujifanyia mambo tu hivi hayana msingi yoyote, yasiyokuwa na maelezo, watu kuuliwa hivi hivi tu. Maana yake wanauliwa watu. Juzi Iraki waliuliwa watu 100 yale maandamano ya mwanzo, lakini wakaambiwa hawa mashujaa hawa, nadhani yote mmesikia maneno haya, waitwe mashujaa. Watu wanadai haki ya maisha, wananchi wamechoshwa na maisha ya Iraki mabaya, wanafanya maandamano kudai haki ya maisha. Watu 100 walikufa, waliojulikana kwamba wamekufa, lakini pengine wanaweza kuwa zaidi. Lakini lugha iliyotumika, hawa mashujaa, kuna ushujaa hapo bwana? Tatizo linatakiwa liwe solved, litatuliwe, si swala la kuwaita watu mashujaa. Wabitali leo mauaji yameenea, hayana mwezi, hayana mwaka, hayana hivi, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an alidhibiti masuala haya. Yote tutayasoma katika muhadhara huu, tutaelewa Mwenyezi Mungu aliweka miezi 4 katika mwaka, vita vishe, watu waishi kwa raha, wafanye uchumi, wafanye maendeleo. Leo vita vya leo hivi havina mapumziko. Sasa ndugu zangu, twende katika neno jahilia. Neno jahilia limetumiwa mara tatu katika Qur'an na katika Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika matumizi ya Waarabu wenyewe. Neno hili walitumiaje katika haya maana tunayokusudia, maana ya uovyo tu hivi. Kwa hivyo uovyo umerudi, uovyo ambao huyu bwana ambaye leo tunakumbuka kuzaliwa kwake alikuja kuuondoa. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Alikuja akaangaza hii dunia na maadui wakashuhudia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi kubwa na Uislamu ukaenea duniani katika muda mfupi sana. Na maadui wakashuhudia wakasema kweli juhudi za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, busara yake na dawa yake imefanikiwa katika kipindi kifupi. Na ndiyo mshairi akasema, wa shamailun shahidat bihi al-a'da, sifa ambazo maadui wenyewe wameshuhudia kwamba wameshuhudia, maana wamemshuhudia Sayyidina Muhammad kwamba alifanikiwa katika dawa yake. Maadui wameshuhudia swala hili. Sasa tukienda katika matumizi tuanze na matumizi ya Qur'ani katika neno jahili, neno jahal. Tukienda katika 67 Al-Baqara, Sayyidina Musa alayhi assalam pale anatumia neno jahal, neno jahilia, likiwa halina maana ya ujinga. Alipowaambia kama qala Allah Ta'ala, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kumbuka aliposema Musa kuambia watu wake, hakika Mwenyezi Mungu anawaamrisheni mumchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, wakasema hivi unatufanya sisi ni wachezwa shere? Walimjibu Sayyidina Musa hivyo, qalu atattakhidhuna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najikinga na Mwenyezi Mungu kuwa na watu wa kiovyo. Maanake anayesema jambo lisilokuwa na mashiko, huyu ndio jahili, sio mjinga.
Anafanya kitu kisichofaa. Siwezi kusema hivyo ikawa nasema maneno tu hivi. Ndio maana a'udhu billahi an akuna minal jahilin, katika watu wa kiovyo, sio katika wajinga, kwa sababu wanapinga hii taarifa hii. Kwa hiyo kuleta taarifa isiyokuwa na mashiko sio ujinga, ni uovyo. Hiyo ndio jahili inayoelezwa na Qur'an. Hii ndio maana kusema asri iliyokuwa kabla al-Islam ni asri jahili, kwa maana kulikuwa kuna uovyo kama tutakavyoona katika matumizi ya Waarabu wenyewe. Hiyo katika 67 Al-Baqara. Ukienda katika 199 Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anasema khudhil afwa wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Si jahilina wajinga, watu wanaofanya mambo ya kiovyo. A'rid 'anil jahilin, wasamehe na waamrishe mema na wape nyongo watu wa majambo wanaofanya mambo ya kiovyo, mambo yasiyoingia akilini, yasiyokuwa katika mizani. Hiyo ni aya ya pili, neno jahili namna lilivyotumiwa. Tuchukue sehemu ya tatu, twende katika Al-Furqan 63. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahilun qalu salama. Aljahilun, sasa sio wajinga, watu wa kiovyo. Wa idha khatabahum aljahilun, wakiwasemesha watu wa kiovyo wao wale ibadu rrahman, qalu salaman, ay qalu salaman, ay kalaman yaslamuna min sharrihim. Hawa waumini wale ibadu rrahman hawashiriki katika maneno ya kiovyo, hawaungi mkono wao, wanasema maneno mantiki, maneno yenye malengo. Haya ndio matumizi ya Qur'an katika neno jahal, ambalo tunasema asri iliyokuwa kabla ya Uislamu ni asri jahili. Haya ni matumizi. Twende katika matumizi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa in jahila alayka ahadun, jahila alayka faqul inni saim. Wa in jahila alayka ahad, akikufanyia vurumai au jambo la kijinga la kiovyo tu hivi, wewe uliye katika saumu, maana yake umo katika nidhamu, mwambie inni saim, mimi nimo katika nidhamu bwana, sitaki vurumai, sitaki uovu. Ndio matumizi ya Sayyidina Muhammad, in jahila alayka, akikufanyia vurumai ahadun faqul inni saim. Wabitali matumizi mengine Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetumia kwa Abu Dharr alipomdharau Bilal, aliposema yabna sauda, ayarahu bi ummihi, faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam innaka mru'un fika jahiliya. Naona matumizi ya Sayyidina Muhammad kumwambia Bilal kwamba yabna sauda, maneno machafu kama haya na lugha kama hizi katika Uislamu hazipo, kwa sababu katika Uislamu karama, utukufu wa mwanadamu mandhur fil mandhur alislami, katika mtazamo wa dini mwingine kabisa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Miqyasi ya karama katika Uislamu ni attaqwa. Katika Uislamu utu wa mtu, heshima ya mtu inapimwa katika takwa, haipimwi katika rangi. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kwa hivyo akamwambia Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu. Kwa maneno hayo kumwambia Bilali, wewe una jahilia, wewe una hali chafu. Alifanyaje Muadh bin Jabal? Afwan, Abu Dharr Alikwenda akaanguka mbele ya Bilal, akasema nikanyage kichwani. Alielewa kosa lake, akasema nikanyage, nisage kabisa mimi uso wangu. Lakini Bilali akasema kwa sababu umekiri kosa mbele ya Bwana, basi umesamehewa, huna haja sasa siridhiki kuambiwa innaka mru'un fika jahilia. Sasa watu wangapi katika maisha yetu leo haya wanafanya takataka kama hizi? Kwa nini tusiseme kwamba jahilia imerudi? Kwa nini tusitangaze ya kwamba jahilia imerudi? Lugha kama hizi chafu, miamala kama hii isiyofaa, kwa nini tusitangaze ya kwamba jahilia imerudi? Na sote mashahidi wa maisha tunaoishi nayo. Hiyo ni katika upande wa mazungumzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twende katika shi'ru al-Arabi. Amr ibn Kulthum At-Taghlibi anasema la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Na ile habari hizi Ash-shair al-Arabi anasema la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Asitufanyie uvurumai mtu yoyote, sio ujinga. Asitufanyie mambo ya kiovyo mtu, tutafanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tumelitumia neno jahal katika Qur'an, katika mafunzo ya Sayyidina Muhammad, katika maneno yake na katika mashairi ya Waarabu wenyewe. Istimali ya neno jahal si kwa maana ya ujinga, ni kwa maana ya uovyo na kufanya mambo yasiyofaa. Sasa mambo yasiyofaa mengi yanafanyika sasa hivi katika dunia hii. Ndugu Waislamu, neno jahilia ni mukabilu lilislam. Jahilia lika pale kinyume, opposition yake ni Islam. Ukurasa wa kabla ya Uislamu ndio huo, ndio kinyume chake ni Islam. Uislamu ulikuja ukamstaarabisha mwanadamu, ukampa akhlaq, ukampa ibada za kweli, ukamfundisha nani anayestahili kuabudiwa, nini karama ya mwanadamu. Ukienda katika 70:17 lidalala ala karamati linsan, yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hii ndio nafasi ya binadamu hii katika mtazamo wa Uislamu. Tena mtazamo wa Uislamu kumlinganisha mwanadamu na viumbe wengine, yeye ni mukarram, na hii pasi na kuangalia vitu vingine, mwanadamu tu. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sasa tuchukue safha ndogo ya jahilia, tuone ukurasa ulikuwa namna gani. Chukua masuala ya kijamii, chukua masuala ya ulevi uliokuwepo katika jahilia. Hiyo ndio ukurasa uliokuwepo ambao Uislamu umekuja kuuondoa huo. Lakini leo hii sehemu kubwa ya ekonomi ya dunia imesimama katika haya ambayo Uislamu ulikuja kuiondoa. Katika masuala ya jamii, Waarabu walikuwa waoa binti zao. Aibu, ar ni aibu mtu kuwa nyumbani kwake kuna binti. Ndio kuna wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Hii ni safha jahilia, huu ni ukurasa wa kijahili. Ukienda zaidi unakuta wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Hii ndio jahilia tunazungumza. Maana anashindwa huyu kuona mimi leo nipo nilizaliwa na mama yangu. Anashindwa kuelewa, kufahamu ya kwamba kuwepo kwa mwanamke ndio ustawi wa maisha ya wanadamu. Ala, sasa si Mwenyezi Mungu aliumba Adam na Hawa bwana? Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kwanza, baadaye akaona kuna umuhimu wa Adam wa Hawa kuwepo. Na ndio maana ukisoma aya ya kwanza katika An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hii ndio karama ya mwanadamu. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ukisoma aya hii unaona mabadiliko kutoka ile wa idha almau'udatu su'ilat na kutoka ile wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawm min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Unaona ile ni intiqal, marhala intiqalia kutoka jahilia kuja kwenye Uislamu. Kwa hivyo wa idha bushira ahadu, nataka kuwapeni ule ukurasa wa jahilia ulivyo. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akibashiriwa mmoja wao kwamba nyumbani kwako kumezaliwa binti, pale pale dhalla wajhuhu muswaddan, unakuwa uso wake pale pale mweusi, kisha kasirika, haoni raha. Kwa nini? Ni laana kubwa, ni bahati mbaya hiyo. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Haishi hapo, yatawara min alqaum, anajificha kwa watu, hataki, maana ana fedheha kubwa. Kwa hivyo hataki hata watu mtaani wamuone. Kwa taarifa tu ya kwamba nyumbani kwako kumezaliwa mtoto mwanamke, basi jambo baya hilo. Yatawara min alqaum min su'i ma bushira bihi, kutokana na ubaya wa taarifa aliyopewa. Min su'i ma bushira bihi ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu anasema ni hukumu mbaya ambayo walikuwa wanaifanya. Lakini ukija katika Uislamu, nafasi ya mwanamke akiwa mama, akiwa shangazi, akiwa binti, akiwa mke, wote hawa ni muhtaramat, wanaheshimiwa. Kutokea pale ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akrama khalaqa min dhakarin wa untha. Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, sisi tumeumba kutokana na mwanaume na mwanamke, kutokana na Adam na Hawa. Uwepo wawili hawa ndio uliosababisha watu wawepo. Sasa vipi mmoja atakuwa hana nafasi katika watu wawili hawa? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewafanyeni mataifa na makabila, litaarafu, ili mjuane. Inna akramakum indallahi atqakum. Sasa ukirudi katika moja An-Nisa, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, enyi watu mcheni Bwana wenu ambaye khalaqakum min nafsin wahida, amewaumbeni kutokana na nafsi moja, nani? Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, amemuumba kutokana na nafsi hiyo hiyo mwenza wake. Khalaqa minha zawjaha, lakini wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akatawanya kutokana na wawili hao wanamume wengi na wanawake wengi. Kwa hivyo heshima mwanadamu. Wabitali yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, an-nisa'u shaqa'iqu rijal, wanawake ni upande wa pili, ni wenza, shik shik, kitu ni pande mbili, huu upande na huu upande, ni wenza, yani mmoja katika hawa hawezi kuishi peke yake, na ndio maana zaujia. Zaujia hii ni uwenza, kwa maana ya kwamba ni watu wawili wanaohitajiana, wanakamilishana katika maisha. Huyu anamkamilisha huyu na huyu anamkamilisha huyu, hakuna aliyemzidi mwenzake hapa. Kila mmoja ana daur, ana mchango wake katika maisha haya kwa sehemu yake. Akikosekana mwingine, mchango wake unakuwa haupatikani. Huu ndio mtazamo wa Uislamu ulipokuja. Wakati mtazamo wa jahili ulikuwa mwingine, ulikuwa ule ambao tumeuelezea. Sasa huo ndio ukurasa wa jahilia. Lakini leo hii watu wangapi wanaotupwa katika malambo? Na nyinyi mnashuhudia. Yeah. Mimba zinachukuliwa, utasikia mtoto kaokotwa jalalani. Mimba zinachukuliwa, mtoto katupwa mahali tu hivi. Kutupwa kwa watoto, tunarudi katika jahilia ile ile. Twende katika safahat, as-safahatu al-jahiliya. Ulevi umeshamiri. Uislamu ulianza kwa sababu hili jambo la ulevi lilikuwa limeimarika sana kwa watu. Ilikuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuharimisha pa mara moja, ilikuwa ni jambo gumu. Alianzia wapi Mwenyezi Mungu? Alianzia kwenye wayasalunaka anil khamri wal maisir.
Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Alianzia hapo kwanza. Kwa hivyo unaweza kuona kana kwamba Mwenyezi Mungu kipindi hiki anataka watu wa la, ilikuwa ni tadaruj, kwenda kidogo kidogo. Kuna mambo yashaganda katika damu ya mtu na akili yake, kusema leo hili alifai ilikuwa ni vigumu, isingewezekana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alianza kidogo kidogo kuzigusa hisia za watu taratibu, ili kuonyesha ubaya wa tembo na kamari. Kwa hiyo alianzia pale, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, ndani yao mna madhambi makubwa. Kwanza anaanza kusikia mtu swala hili kwa mara ya kwanza, liawali marra, anasikia kumbe mna dhambi umwe tena kabir. Anaguswa pale ile mshipa wa akili yake unaguswa kwanza, kama fihima ithmun kabir, lakini wa manafi'u linnas, pia mna manufaa kwa watu, lakini wa ithmuhuma. Ile kusema manafi'u linnas sio kuhalalisha, si kutaka kuonyesha ubora, hamna. Mwenyezi Mungu alianza kuzigusa nafsi kwa sababu zimebobea katika hili jambo, haiwezi kwa mara moja. Akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yao ya tembo na kamari ni makubwa kulikoni manufaa. Sasa mtu apime, achukue madhambi makubwa na achukue manufaa madogo, au aache madhambi makubwa. Wakaachwa hapo kwanza. Sasa kuanzia pale wenye akili nzuri na wale wenye imani nzuri, yani ile idadi ya walevi ikaanza kupungua, bado taharimu haijaja, lakini idadi ya walevi ikaanza kushuka chini, kuona mimi nichukue nafuu ndogo na madhambi makubwa, hapana, haiwezekani. Malezi yalianza, tarbia ilianza. Huu ni ukurasa wa kijahili kabisa. Tunakwenda hatua nyingine, ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi wale ambao mmeamini, msisogelee swala na hali ya kuwa ni walevi, mmelewa, mpaka muwe mnajua msemacho. Yani ukitaka kuswali hakikisha ya kwamba huna pombe kichwani. Maanake watu walianza kuingia katika swala na huku wana ulevi kichwani, wakawa wanasema maneno ya kiovyo katika swala. Sasa hatua iliyofuata ni kuja katika mvutano huu sasa hivi, anataka afanye ibada na huku kalewa, na hatua ya pili ikaja ya msukosuko, wakaachwa hapo kidogo. Wengi hatua ya pili iliyofanya waachilie mbali, nifanye ibada zangu bwana, kwanza itawezekana pombe huwezi kuicontrol, maana huwezi kusema lazima saizi imekwisha, haishi, bora kuacha. Ukienda katika Al-Maida kwenye 90 kule, na watu baada ya hapo wao wenyewe walikuwa wanadai, kwa nini Mwenyezi Mungu haramishi jambo hili? Wao wenyewe zile nafsi zishatayarishwa, zishaandaliwa, walikuwa wanadai kwa nini haiji amri ya mwisho tukajua mwisho wake jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona nafsi zishakuwa muhayya, zimetayarishwa, zinadai zenyewe, ikaja katika Al-Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Iliposhuka aya hii, ndugu Waislamu, alitumwa mtu tu kutoka pale alipo Mtume sallam na kwenda nje ya mji wa Madina kutoa taarifa tu, wala sio sasa na Marekani iliyotumia madola mengi kutaka kuzuia ulevi ikashindwa, mpaka wakaacha wenyewe. Hizi ripoti zipo. Marekani iliwahi kutumia dola nyingi kutaka kuzuia ulevi Marekani, lakini tarbia ya Uislamu, tarbia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilifikia watu kusikia tu, jamani, kuna aya ishashuka ya kuharamisha ulevi. Kila mwenye mtungi wake, kila mwenye debe lake, kila mwenye kibuyu chake mwenyewe anamwaga. Madina ikawa bahari ya pombe, watu wamwaga wote. Fahal antum muntahun, wakasema intahaina ya rabbana. Ikawa hakuna ulevi tena Madina. Jahilia ikaondoka, lakini jahilia imerudi. Matangazo ya pombe na targhibati nyingi, yani vishawishi, kushawishi ulevi. Kila mahala kuna mabango ya ulevi kushawishi watu walewe.
Kwa nini tuseme jahilia imerudi? Madha yamnauna min dhalik? Kinachotuzuia tuseme jahilia imerudi kitu gani? Zinaa imekuwa ya wazi. Bainama yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Msisogelee, sio msizini. Hakusema la taznu, amesema wala taqrabu. Jinsi ilivyokuwa jambo hili ni baya katika maisha ya jamii, Mwenyezi Mungu ametumia falsafa kubwa kusema wala taqrabu azina, yani hata zile sababu zake mtu asizifanye. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini tuangalie waqi, hali halisi ya maisha yetu duniani leo. Jambo hili limekuwa la kawaida na wale wanaotahafadh, wale wanaojilinda wanaonekana mutaakhirin, wanaonekana watu wa nyuma kabisa, bado wanaishi fil quruni alwusta. Kwa hivyo jahilia, ndugu Waislamu, imerudi. Yote mnayoona yasiyofaa haya, maana yake ni kurudi kwa jahilia, kwa sababu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam almauludu fi hadha ash-shahr jaa liyuziha hadhihi al-ashya wa liyuharrimaha ala al-umma, alikuja kuondoa hii, lakini imerudi pale pale. Ndugu Waislamu, tukirudi katika heshima ya mwanadamu na tukilinganisha na vita vilivyotanda duniani leo hii, unasikitika kusikia kila siku, yani kila mara kuna taarifa za watu 100, watu 300 hivi, yani jambo la kawaida kabisa. Waarabu wenyewe walikuwa ni wapiganaji wa vita kupita kiasi. Anasema mshairi hivi: wa yawman ala bakrin akhina idha lam najid illa akhana. Ile shauku ya kupigana, wanasema hata kama hatukumpata adui tutampiga ndugu yetu, lakini vita lazima viwepo tu. Na vizuri. Wa yawman ala bakrin akhina idha lam najid illa akhana, walikuwa hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuisafisha hii jamii, si kusema vita visiwepo, ala aqali kuweka utaratibu, watu wapumzike, wapate kipindi cha kujenga uchumi, kujenga maisha. Ukiiangalia 36 37 At-Tauba utakuta mafundisho haya. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 mine hii ni mitukufu, na utukufu wake ni kwamba ataueleza mwenye Mwenyezi Mungu. Utukufu wake ni kwamba dhalika ad-dinul qayyim, kuwa kuna miezi 12 halafu kuna mine mitukufu, hiyo ndio dini iliyonyooka, kwa maana lazima iheshimiwe miezi mine hii. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, kwa maana kwamba vita visimame. Miezi hiyo ni Dhulqaada, Dhulhajj, Muharram, Rajab. Miezi hii pasipiganwe, watu wakae wapumzike. Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini leo fikiria kuna vita gani vilivyosimama huko na kupigana watu? Havina Alhamisi wala Ijumaa, siku zote tu. Kwa nini tusiseme jahilia imerudi? Na huko wanakupigana Waislamu, Waislamu kwa Waislamu. Aya hizi utadhani hazipo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ile hurum, ile nini? Ile huruma yake ni kuzuia kwamba watu wasipigane katika miezi hii. Waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, Inna Allaha ma'a almuttaqin, wapigeni mushirikina wote kama walivyowapigeni. Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hao mushirikini walibadili mpango huu. Tazama jinsi wanavyotaka kupigana kama ilivyo sasa hivi. Sikiliza aya ya 37. Anasema Mwenyezi Mungu, innama nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah fayuhilluna ma harrama Allah. Innama nasi, nini maana nasi? Mwenyezi Mungu amepanga miezi minne. Wao walikuwa wanahamisha heshima ya mwezi kupeleka mwezi mwingine. Kama wamo katika Dhulqaada, wanasema basi heshima ya Dhulqaada tutaipeleka kwenye mfungo sita. Hapa lazima tupigane heshima yake. Wanahamisha heshima za miezi hii kupeleka miezi waitakayo. Hii ndio maana nasi, kule kuchelewesha, ima kupeleka mbele au kuchelewesha, lakini lazima wapigane. Hawataki kufuata utaratibu huu. Sasa picha hii ukiangalia utaikuta ni picha ndiyo iliyopo duniani leo, na hasa katika nchi za Waislamu. Na hasa kana kwamba Qur'ani haijazungumza kitu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innama nasi'u ziyada fil kufr, kuchelewesha hii miezi ikaondolewa katika utaratibu wake na mpango wake ni nyongeza katika kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhilunahu aman wa yuharrimunahu aman, wanahalalisha mwaka na wanaharimisha mwaka mwingine, wanapanga watakavyo. Kwa nini? Liwatiu iddata ma harrama Allah, ili waende sambamba na ile idadi ambayo ameharimisha Mwenyezi Mungu. Miezi si minne bwana, basi utatafuta miezi katika mzunguko wote, utatafuta minne tu yoyote ile, sio ile aliyoipanga Mwenyezi Mungu mwenyewe, ile Dhulqaada na Dhulhajj na Muharram na Rajab. Rajabu hawakutaka kwenda na mpango huu, walikuwa wanafanya hivyo. Sasa kama Mwenyezi Mungu huko nyuma alipanga hivyo, kwa nini leo hii watu hawana haja ya mpango huu? Hii si jahilia? Maana hii ndio vurumai tulioizungumza tokea mwanzo. Tunaarifisha maana ya jahilia. Si maana ya ujinga, maana yake ni uovyo, kutokuwa katika mipango, kufanya watu bila ya utaratibu, bila ya vipimo halisi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, jahilia imerudi. Ukitazama picha ya dunia ilivyo sasa hivi, jahilia imerudi pale pale ilipokuwa. Tuko pale pale. La msingi wanatakiwa Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam warudi katika Uislamu, watoke katika jahilia iliyokuja, warudi kwenye Uislamu, kwa sababu jahilia yani mukabili wake ni Uislamu. Ukiona ukurasa wa jahilia, maana yake kinyume chake ni Uislamu. Turudi kwenye Uislamu kwa sababu ndio kwenye maslaha yetu na ndio kwenye khairi yetu. Tuje katika kula mali za watu kwa batili, kwa utapeli na udanganyifu. Anasema katika 29 An-Nisa, ya ayuha annas, ya ayuha alladhina amanu, afwan, la taakulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. La taakulu amwala nas bilbatil, msizile mali zako batili, yani kwa njia sio halali, njia sio sahihi. La taakulu, tena ameanza na ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum, msizile mali zenu kati yenu, bilbatili, kwa njia isiyofaa. Yani mali ya mtu kuliwa na mtu mwingine, utaratibu wake ni huu, illa an takuna tijara an taradhin minkum, ila itakapokuwa ni biashara, kuna mabadilishano, kuna kuuza na kununua, ndiyo pale mtu anaruhusa kula mali ya mtu mwingine kwa njia hii. Lazima mbadilishane, huyu atoe na huyu atoe. Hiyo kuna tijara. Tena an taradhi minkum, kutokana na ridhaa yenu wenyewe, mfanye jambo kwa ridhaa yenu, an taradhi minkum.
Halafu akasema wala taqtulu anfusakum, pia msijiue, msiuane. La taakulu amwalakum bainakum bilbatili wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu awe kwenu na huruma sana. Ndio sifa yake, ndio kana bikum rahima, sifa yake ni kuwa ana huruma kubwa kwenu nyinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu waende sawa sawa, maisha yaende sawa sawa, kila mtu atumie haki yake, kila mtu ampe amani mwenzake, pasitokee faudha. Faudha iliyoenea katika dunia, yani uvoloa, yani vurumai tu. Hili jambo mnalishuhudia nyote ndugu zangu Waislamu katika dunia tunaoishi leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania yetu ina amani na tuidumishe amani hii. Lakini ukweli watu wengine nje ya Tanzania wanaishi maisha magumu sana, yani nchi zao zimevurugika, hawana amani, wamekosa kitu muhimu sana, wamekosa kitu muhimu sana ambacho ndiyo maisha. Ndugu Waislamu, Jahilia maana yake ni kipindi ambacho wanaishi watu bila ya kuishi katika utaratibu uliopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio jahilia, vurumai. Kwa hivyo ili tuwe katika salama na kheri, turudi katika utaratibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, wa an Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hili analizungumza Mama Aisha ndio lilopo leo, kesi za viwanja, kesi za mashamba, kesi za kunyang'anyana ardhi zimeenea katika hii nchi yetu sasa hivi, na watu hawaelewi madhara yake. Hii ni jahilia, hii ni jahilia. Sasa Mama Aisha radhiallahu anha anapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, na hadithi hii imethibitishwa na Imam Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dhalama qida shibrin min al-ard tawaqahu Allahu yawma al-qiyamati min sab'i aradin. Aelewe mtu kosa analolifanya, qida shibr. Sasa wewe unachukua eka 10, eka 20, unaona kama umefaidi sana. Jielewe mzigo huu unaweza ukauchukua ukibebeshwa, maana lazima tauq ni shingoni, atafungwa nayo ardhi yote hii, na ardhi hizi saba hizi. Maana wewe unapodhulumu kiwanja cha hapa juu tu pengine mita 40, unatazama zile 40, la, mita 40, mita 40 ni mara saba ya ardhi. Maana hii ardhi ya juu kwanza ishe mpaka ije hiyo ya pili, na ya pili ishe nayo mpaka ya saba. Sasa kipande kile utafungwa nacho shingoni siku ya Kiyama, sababu wanapenda ardhi. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhalama qida shibrin min al-ard, atakayedhulumu kiasi cha ardhi cha shubiri, tuwiqahu yauma al-qiyama, atabebeshwa shingoni, kwa maana ya tawq, min sab'i ardhin, kutoka katika ardhi saba. Kipande cha aina ile kitachukuliwa katika ardhi saba zote mpaka chini, atabebeshwa aliyechukua qida shibr. Sasa ikiwa qida shibri ndio hivyo, wewe uliyedhulumu eka 10 20, tasawari, yani safirisha akili yako uone ni mzigo kiasi gani siku ya Kiyama. Tosheka na kile unachokipata na ardhi, na wewe unapita wala hudumu. Tatizo wanadamu wanasahau kwamba hapa wanapita tu. Sasa kuna watu walipita humu wakajenga majumba na kadhalika, waweka mashamba, wakafanya mifugo, wakafanya hivi. Leo wenye bahati tunawasimulia kama walifanya jambo la kusimulia, wengine hata watu wana habari nao. Sasa watu wakusimulia kwa lipi? Wanataja watu ambao walifanya mambo ya kukumbukwa, fulani alikuwepo kwa sababu kama kitu cha kijamii, lakini ilikuwa habari ni zako mwenyewe. Watu wakumbuke watu kwa lipi bwana? Kwa hiyo turudi katika Uislamu, tuepukane na jahilia, tuepukane Na Jahilia. Hili jambo la msingi sana. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na hii pokea na Abu Huraira radhiyallahu anhu, man akhadha ardan, yule ambaye ameichukua ardhi, yuridu an yaruddaha raddaha Allahu alayhi. Man akhadha malan, man akhadha malan yuridu an yaruddaha raddahu Allahu alayhi, yule ambaye ameichukua mali ya watu lakini lengo lake airudishe, Mwenyezi Mungu anampa nafasi ya kurudisha. Wa man akhadhahu liyutlifahu atlafahu Allah, mwenye aiharibu aipoteze, Mwenyezi Mungu atampoteza, Mwenyezi Mungu atamharibu yeye. Hii ndio sura ambayo watu wanaishi sasa hivi duniani. Kwa hiyo ndugu Waislamu, jahilia ni yale mazingira yasiyofaa ambayo wanaishi nayo watu, ambayo yako nje ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukweli haupo, ukweli watu hawana. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, alaykum bis-sidq, Kahimiza. Na hii ndio, na huu ndio Uislamu. Kukosa sidqi maana yake ni jahilia. Na Mwenyezi Mungu katika Tauba amehimiza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi wale ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na watu wa kweli. Ni amri ya Mwenyezi, wa kunu ma'as sadiqin. Ukweli umeondoka. Kuondoka kwa ukweli maana yake jahilia imerudi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza faida za ukweli, anasema hivi: alaykum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Msikilize Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jitoe katika matatizo, jitoe katika lugha zisizofaa, sema ukweli. Alaikum bisidq, maana ilzamu, jilazimisheni kuwa wa kweli. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir, kwani ukweli unaongoza kwenye wema. Yani sidqi inakutoa kwenda kwenye bir, kwenye wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, bir inamuongoza mtu kwenda peponi. Sasa wama yazalu rajulu yasduqu, hataacha kuwa mtu anasema ukweli, wayataharra as-sidqa, na anaukusudia ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka anasajiliwa, anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani ni mkweli. Hii ni ngazi kubwa, kuandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mkweli, Mwenyezi Mungu mwenyewe akakusajili. Nafasi kubwa sana hii. Wa iyyakum walkadhib, tahadharini urongo, yani ijtanibu minhu, jiepusheni nao. Fa innal kidhba yahdi ila alfujur, urongo unaongoza kwenye uovu. Ukiwa mrongo maanake unakwenda kwenye fujur. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Fujur inampeleka mtu motoni, ngazi yake ya mwisho ni kupelekwa motoni. Wama yazalu rajulu yasduqu yakdhibu wa yataharra alkadhiba, hachikuwa mtu anasema urongo na anaukusudia urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni kadhabu, anasajiliwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kurudi katika misingi hii ndio kurudi kwenye Uislamu na kutoka katika jahilia, kama tulivyoiarifisha jahilia tokea mwanzo kwamba jahilia ni kuishi kiovyo, ni kwenda bila ya dira, ni kwenda bila utaratibu.
Ni kwenda bila ya mpango ambao ameuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufasiri. Ndugu Waislamu, dunia yote mnaishuhudia ilivyo, ulimwengu yote mnaushuhudia ulipo katika mawanja yake yote, ya kiuchumi, ya kijamii na yote mnayashuhudia yalivyo. Sasa dunia imevurugika, imeharibika, imekaa ovyo. Tunatakiwa sisi Waislamu ambao tunaongozwa na Qur'ani tukufu na pia tunaongozwa na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupambanuke na watu wengine, tuwe na miza. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Huu ndio Uislamu nje ya jahilia. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliotangaza kwamba bwana wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakanyoka. Istiqama maana yake ni kuifasiri imani katika matendo. Hili jambo mlijue ndugu zangu. Wengi tunadhani kutamka Uislamu, yani kusema mimi muumini basi akaishia pale. Al-amalu thamaratul iman la faidata li shajaratin biduni thamara. Utekelezaji ndio matunda ya imani. Mti hauna maana kama hauna matunda. Kwa hivyo hii thumma istaqamu, kisha wakafasiri hii imani, wakanyoka, wakawa sawa sawa, wakawa sawa sawa. Ndio maana innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hawa tatanazzalu alaihimul malaika, wanawashukia malaika, alla takhafu wala tahzanu, kwamba msiogope na wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na furahini kwa pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni wasimamizi wenu na wapenzi wenu katika maisha ya dunia na akhirah. Fil hayati dunya wa fil akhirah. Hawa ndio wale ambao wameiacha jahilia wakarudi kwenye imani. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ni nani mzuri zaidi kuliko ni yule aliyewaita watu kwa Mwenyezi Mungu? Huyu ndiye mwenye kauli nzuri. Wa man ahsanu qawlan la ahsana qawlan minhu, hapana mwenye kauli nzuri kuliko ni huyo. La, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi alhasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Haya ni mafundisho. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'a, na haya pia yamefasiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu Muislamu anatakiwa awe na akhlaqi nzuri na ajenge mahusiano mazuri na watu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Anafasiri aya hii, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, halilingani sawa jema na ovu, wala ovu halilingani na jema. Wala tastawi alhasanatu bisayyi'a wala sayyi'atu bi alhasana. Idfa' billati hi ahsan, manake idfa' sayyi'ata billati hi ahsan, liondoshe ovu kwa lile ambalo ni jema. Kila unapofanya ovu haraka fanya istidrak, liwahi lile ovu kwa jema, litalifuta. Na ndio maana waatbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, ay tamhu sayyi'a.
Jema litalifuta ovu. Ndio tabia ya mafundisho, na ndivyo ilivyo. Ukifanya ovu, fanya baada yake jema ili ovu lifutike. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote ni mafunzo ya Uislamu dhidi ya jahilia. Tabia zetu tuzitengeze, tusiwe na tabia za kijahilia, tabia zisizokuwa na maana, tukaacha mfumo huu unaoelezwa, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Ndugu Waislamu, ninayo imani kwamba jahilia mtaondoka na huku mmeielewa. Jahilia ni ule ukurasa wa kiza usiofaa, na Uislamu ndio hii nuru ambayo amekuja nayo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iliyomo katika Qur'ani na katika mafunzo yake. Hii ndio maana kitu nimesema pale mwanzo, jahilia mukabili wake, opposition yake ni Islamu. Kwa hiyo pasipo penye jahilia maana Uislamu haupo, na penye Uislamu jahilia haipo. Ad-diddani la yajtami'an, vinyume viwili havikutani. Haiwezekani Uislamu uwepo na jahilia iwepo. Ad-diddani la yajtami'an, haiwezekani pana jahilia na Uislamu upo. Uislamu ulikuja kuondosha jahilia. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitoe nafasi kabisa jahilia ikauondosha Uislamu, ikaufuta. Tutapata hasara kubwa sana. Turejee kwenye Uislamu ili jahilia yenyewe automatically iondoke. Ni imani yangu kwamba tutakuwa tumefahamu somo hili na tutaondoka hapa tukielewa jahilia kweli imerudi, na tujiepushe na yale yote ambayo yanairudisha jahilia katika maisha yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.